Kafananisha mwanamke na shamba. Sasa liendee shamba lako utakavyo. Sasa Mungu anafananishaje mwanamke na shamba? Mahala gani mwanamke anafanana na shamba? Unaelewa? Acha hawa wajinga wajinga wengine wanaotafsiri kwamba shamba lako uchagui njia, kwa hiyo mwanamke anaruhusiwa kuingiliwa njia.
Nilisikia ile nikaona hatari.
Ulisikia eh? Sasa wale wanatafsiri kwa matakwa yao. Shamba kweli uchagui njia, shamba uchagui njia. Mke anayo sehemu ukipanda yanaota wapi sasa?
Mazao yanaota
Nyuma, mbele?
mbele.
Mbele ndo ukipanda panaota mazao. Sasa Mungu anasema iendeeni ile sehemu mtakavyo. Yaani ukiamua kuinama lakini utoke wapi? Shambani. Yaani mwanamme kutamani mwanamke ni lazima. Ukimwona mtu atamani mwanamke anaumwa. Lakini ambacho nachoshangaa, mbona ndoa imepita kimya kimya vile? Yaani jambo ambalo mpaka sasa hivi sijaelewa katika nafsi yangu. Hivi Diamond tunavyomjua Zuchu ndoa yao, au kuna kitu nyuma ya pazia? Maana tunapaswa tujue vizuri kwamba
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Nilikuja kwa Sheikh Shafi kuizungumzia ishu ya Diamond Platnumz na Zuchu, nikamuonyesha baadhi ya picha. Watoto wa Kiislamu kweli wanaweza kupiga picha namna ile. Sheikh akasema kwamba hii sio sahihi kwa sababu hawa ni Waislamu safi, hawezekani kupiga picha na kuzalishana mitandaoni kama vile ikiwa bado hawajaoana. Taarifa iliyopo sasa hivi ni kwamba ndoa imepita ya Zuchu na Diamond Platnumz, yani Nasibu na Bi Zuhura. Sheikh Shafi, nimerejea tena kwako, kijana maarufu Tanzania pamoja na mwanadada maarufu Tanzania, Bwana Nasib na Bi Zuhura, yani Zuhura ambaye ni Zuchu, ndoa imepita jana.
Kwanza tuwaombee dua. Lakini ambacho nachoshangaa, mbona ndoa imepita kimya kimya vile? Yaani jambo ambalo mpaka sasa hivi sijaelewa katika nafsi yangu. Hivi Diamond tunavyomjua Zuchu ndoa yao, au kuna kitu nyuma ya pazia? Maana tunapaswa tujue vizuri kwamba hawa watu namna walivyo, alafu ndoa yao imepita kimya kimya, watu wawili watatu, umemwona shehe wa mkoa pale anaozesha. Sasa hili jambo limenitia wasiwasi kwamba nyuma ya pazia kuna nini? Tuendelee kusubiri kwanza, nyuma ya pazia kuna kitu gani ambacho kilitokea ambacho sasa hivi kimekuwa hivi. Lakini si tuzungumzie ndoa. Kama wameamua kufunga ndoa, alhamdulillah, jambo la kuwaombea dua, kwa sababu ndoa bwana ndio nusu ya dini kwenye Uislamu. Yaani ili ufikishe nusu ya dini uoe. Yale mambo mengine ukifanya ndio unafanya dini kamili. Na ndoa ni jambo la msingi sana kwenye dini. Unajua shida hao wanaoana si kwa sababu ya ufanyaji wa ibada. Wao wanaoana kwa sababu tu, nashindwa hata kuwatafsiri wanaoana kwa sababu gani, au kwa sababu watu wanasema wanafanya, lakini kuoa ni ibada.
Au kwa sababu watu wanasema.
Ibada kubwa sana katika Uislamu ni ndoa. Ndoa ni ibada kubwa sana. Na ndio maana utamwona Adamu alayhi salamu alipoumbwa tu, baada yake Mungu akamuumbia mkewe Hawa. Kwa nini kamuumbia Hawa? Mungu anataka kwanza waje duniani wazaliane, lakini mwanadamu siku zote huwa ana matamanio. Unajua mwanadamu anayekosa matamanio anakuwa hajakamilika katika ubinadamu wake. Mwanadamu ili akamilike sharti awe na matamanio. Mungu aliumba malaika wana akili tu hawana matamanio, lakini Mungu akaumba wanyama wana matamanio tu hawana akili. Na ndio maana mnaweza kuwa msibani mnalia, wanyama wakaja kufanya mapenzi pale mbele yenu, hata hawajui kama nyinyi mmefiwa. Kwa sababu gani? Hawana akili. Lakini Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na akili na matamanio. Kwa hiyo matamanio yasishinde akili yako, akili ndio itawale matamanio. Sasa mwanadamu asiyekuwa na matamanio hajakamilika kwenye uwanadamu wake. Mwanadamu asiyekuwa na akili naye hajakamilika kwenye nini? Uwanadamu wake. Kwa hiyo matamanio kwa mwanadamu ni lazima awe nayo. Mungu mwenyewe katika Qur'ani anasema zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, tumewapambia wanaume matamanio kwa wanawake. Yaani mwanamme kutamani mwanamke ni lazima. Ukimwona mtu atamani mwanamke anaumwa. Lakini mwanamme aliyekamilika sharti atamani mwanamke. Ndio maumbile yetu yalivyoumbiwa kutamani wanawake. Na ndio maana hata Yesu alisema kwamba ukimtazama mwanamke kwa kumtamani umeshakwisha kuzini naye. Anajua kwamba matamanio lazima yafanyeje? Yawepo. Kwa hiyo kwenye Uislamu kutamani ipo. Mwanamme yoyote lazima awe na mazingira ya kutamani. Kule kutamani kule ndo Ndo lazima, ndo kunamsababishia sasa aoe. Asipotaka kuoa ndo unamkuta mtu sasa anafanya zinaa. Wewe kwa nini una mtu anafanya zinaa? Kuna hamu gani kwenye zinaa? Ni kuondoa yale matamanio ambayo anayoyapata. Sasa matamanio yale Mungu anasema usiyaondoe katika zinaa, nenda kaoe. Kitendo kile kile unachokifanya katika kuzini, nenda kitendo kile kile kafanye kwa mkeo, utapata thawabu kwenye ndoa. Kwa hiyo mwanadamu anapooa anamaliza matamanio yake na Mungu anampa thawabu wakati anamaliza matamanio yake. Lakini kupata mtoto, unajua bado unaweza kupata mtoto nje ya ndoa. Kiislamu hatuhesabii kama ni mtoto wako wa kisheria.
Sasa ile inakuwaje? Ni mtoto wa nje ya ndoa anakuwa sio wa kisheria shehe?
Sio wa kisheria, kwa sababu mtoto wa nje ya ndoa sio wa kisheria. Japokuwa sheria inakutaka kumhudumia kwa vyote, kwa sababu wewe ndio uliyesababisha hilo tatizo.
Kumhudumia kwa vyote.
Kusoma, kula, kuvaa, yote unatakiwa ufanye. Lakini kuna vitu sheria vitamnyima. Kama mwanamke utashindwa kumuozesha. Kama mwanamke utashindwa kumuozesha, na kama mwanamke hatokurithi, kama mwanamme hatokurithi,
Kwa hiyo mtoto wa nje ya ndoa atakunambia harithi katika dini.
hawezi kukurithi katika dini ya Uislamu.
Sasa kwa mfano shehe, umezaa mtoto nje ya ndoa, lakini baadaye ukaja ukamuoa yule mama uliozaa naye yule mtoto, huyu mtoto anahesabika vipi kwenye urithi ndani? Je, kwamba alizaliwa kabla ya ndoa au vipi? Nataka kuelewa kwamba huyu mtoto inakuwaje?
Sisi tunazungumzia mtoto halali ni aliyepatikana katika ndoa,
Yaani ndoa imefanyika ndo akapatikana.
ndo akapatikana, kwa sababu ndoa ni wewe kukuhalalishia yule mwanamke na kile unachokipata ni halali. Ikiwa haujafunga na mwanamke, ndoa sio halali yako, lakini wewe ukaenda ukamwaga mbegu kwa yule mwanamke, mwisho wa siku akapatikana mtoto, yule mtoto anakuwa sio wa kwako, kwa sababu lile shamba wewe bado lilikuwa sio lako, hujalimiliki.
Hata kama ulikuja ukamuoa.
Hata kama ulikuja ukamuoa, lile shamba linakuwa sio lako. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeenda kumwaga mbegu katika shamba ambalo hujahalalishiwa. Ili liwe la kwako, sharti umuoe. Kwa mfano, ndege anapokwenda katika shamba lako akanya tunda ya papai, alafu mpapai ukakua, mpapai wa nani?
Papa Yesu mwenye shamba?
Kwa nini umeupanda?
Sijapanda.
Si ndege si ndo kapanda?
Ndio.
Kwa nini sasa unakuwa kwako?
Sikapanda kwenye ardhi yangu.
Asante sana wewe wa mke, kwa sababu wewe umekwenda kupanda mbegu katika sehemu ambayo hujahalalishiwa.
Kwa hiyo mtoto anakuwa wa mke sio wa mume. Kwa kwenye urithi haisabiki.
Hawezi kuhesabika kwenye urithi, kwa sababu urithi wanapewa wale watoto ambao Mungu alikuhalalishia mke wako, umemuoa wakapatikana watoto, wale ndo wanahesabika watoto walioko ndani ya nini?
Yeah.
Ya ndoa.
Sasa tukija tukizungumzia hilo hilo swala la watoto, ukija kuzungumzia katika harusi ya Diamond na Zuchu, Diamond tunajua kwamba ana watoto ambao waliwapata hapo nyuma. Nazari ambao tunajua wale watoto wa Afrika Kusini, lakini kuna mdada ya Mkenya anaitwa Tanasha, lakini kuna mwingine hapa anaitwa Masauti alizaa naye mtoto pia. Watakuwa na wale watoto wa Diamond ambao waliwapata hapo nyuma. Sasa hivi Diamond kamuoa Zuchu, utakao useme kwamba hawa watoto hawana haki tena na urithi wa Diamond Platnumz.
Ikiwa tutaenda Kiislamu hawana haki. Kama ikiwa mama yao alimpata kabla kawapata watoto kabla hajamuoa, ipo hakuna haki kwa wale watoto, ambayo kama yule atafariki basi wale watoto hawatopata chochote katika mirathi ile, kwa sababu hawakuwa watoto wa ndani ya ndoa, hawakuwa halali kwa ajili ya kurithi ile mirathi. Unachotakiwa kufanya baada ya kuliona hilo kwamba hawa watoto inawezekana kwamba mimi nikifa wasipate chochote, na ugawaji wetu si ni ugawaji wa Uislamu. Uislamu unajua una haki sana katika kugawa vitu, una haki sana sana sana. Unachotakiwa ni kuwapa kabisa kabla hujafariki.
Kama unaona kuna shida, uwape kabisa.
Bwana mwanangu, sikia nyumba yako hapo nimekopa. Mwanangu, nyumba yako iko hapo, shamba lako ile hapo, nyie kwenye urithi hammo. Kwa hiyo utawapa kabisa kabla hujafariki. Unaelewa?
Sio mchezo. Na hayo mambo yanatokea sana shehe.
Haitohesabika mirathi. Haitohesabika mirathi, itahesabika kwamba wewe umewapa. Ndicho kinachofanyika kwa mtoto ambaye hakuwa ndani ya ndoa. Kwa hiyo kwanza bwana Diamond nimwambie sasa amepata shamba. Kama mbegu zake alikuwa anamwaga mwaga nje, Mungu kampa shamba. Maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema nisaukum haruthu lakum, Wanawake ni mashamba yenu, faatu harthakum anna shi'tum, yaendeni mashamba yenu mpendavyo. Kuna tafsiri kubwa hapa. Mungu kafananisha mwanamke na shamba. Sasa liendee shamba lako utakavyo. Sasa Mungu anafananishaje mwanamke na shamba? Mahala gani mwanamke anafanana na shamba? Sio mwili mzima. Shamba ni mahala ambapo unapokwenda kuweka mazao panaota nini? Ukiweka mbegu panaota mazao. Ndio lile linaitwa shamba. Kwa mwanamke napo papo mahala ukitia mbegu panaota nini? Mazao. Umeelewa? Acha hawa wajinga wajinga wengine wanaotafsiri kwamba shamba lako uchagui njia, kwa hiyo mwanamke anaruhusiwa kuingiliwa njia.
Alo, nilisikia ile nikaona hatari
Ulisikia eh? Sasa wale wanatafsiri kwa matakwa yao. Shamba kweli uchagui njia, shamba uchagui njia, lakini shamba kuna mahala ukipanda panafanya nini?
hapaoti mazao, na kuna kwengine ukipanda panaota
Hapa panaota mazao. Sasa shamba ni mahala pale ambapo ukipanda, na mwanamke anayo sehemu ukipanda yanaota.
mazao, mazao yanaota
Wapi sasa? Nyuma, mbele?
mbele
Mbele ndo ukipanda panaota mazao. Sasa Mungu anasema iendeeni ile sehemu mtakavyo. Yaani ukiamua kuinama lakini utoke wapi? Shambani pale. Ukiamua kichulachula utoke wapi?
Shambani.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Ukiamua kusimama utoke wapi?
Pale pale
Manake zinazungumzwa staili za kumwendea mkeo, lakini utokee shambani.
pale pale.
Shambani ukiamua umeinama umepanda kwa kuinama utajua wewe. Ukiamua umepanda kwa hivi lakini utokee pale pale shambani.
Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa Diamond amepata shamba ambalo
Amepata shamba, shamba ambalo litampa mazao ya halali,
pale ambako anaweza pale ambako anapata mazao, sio kule ambapo watu wanajadili kwamba
atapata mazao. Sio kule. Sasa Diamond amepata shamba, shamba ambalo pale sasa akenda atapata mazao ya uhalali, sio ya wizi. Lakini Diamond kavaa nguo, alikuwa uchi. Usipooa wewe uko uchi kwa maelezo ya Mtume.
Mtihani watu walikuwa wanamzungumzia Diamond kwa mambo mengi, sijui mzinifu, hawezi kuoa, si hivi.
Kwa hiyo sasa hivi Diamond bwana, kama kweli kaoa basi kavaa nguo. Ndo Mungu anasema hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna, hawa wanawake ni nguo kwenu na nyinyi nguo kwao. Kwa hiyo jitu ambalo halijaoa bado liko uchi kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. We bato kama hujaoa bado uko uchi kwa mafundisho ya Mtume, anasema hivi. Kwa hiyo nguo yako wewe ni mwanamke, lazima uwe na mke. Na wewe sasa una mke, matamanio yako unayapeleka wapi? Siku moja Mtume alimuuliza swahaba wake, umeoa? Akamwambia sijaoa. Uko vizuri kimashine? Akamwambia ndio. Akamwambia fa anta min ikhwani shaitani, wewe ndugu wa mashetani wewe. Jitu lolote lisilooa linajiweza ndugu yake shetani. Mtume akasema hivyo, bato kama hujaoa unajiweza wewe ndugu lako shetani.
Mimi ndugu yangu zaka shetani.
Kama hujaoa sana, kama hujaoa ndugu yako anakuwa shetani sana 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 sana.
Sasa shehe, nilitaka kufahamu hii. Watu wanaijadili harusi ya Diamond, lakini wanazungumzia namna ambavyo harusi yenyewe imefungwa. Tunaelewa kwamba harusi za Kiislamu mara nyingi tunaona ubani pale unachomwa. Harusi za Kiislamu tunaona mtoto wa Kizanzibari, Zuchu ni mtoto wa Kizanzibari. Jana tumeona kafunikwa kanga ya Kizanzibari, lakini watu hawajaona dalili yoyote hata za piko kuchorwa chorwa. Yaani imekuwa kitu ambacho kimewa surprise watu wengi. Hii ni harusi kama ambavyo umeanza kusema. Hii ni harusi kweli au video inashutiwa au maigizo gani? Na kama kuna maigizo, shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndio yupo katika picha ile pale. Maswali yamekuwa mengi shehe.
Tutaona, ndio maana anasema au kuna nyuma pazia kuna jambo tujue. Lakini kama kweli kaoa, Uislamu ndio unataka vile. Uislamu hauhitaji gharama bwana. Kwenye kuoa Uislamu hauhitaji gharama hata kidogo. Uislamu ni simple sana kwenye kuoa. Mwanamme, mwanamke, walii, mashahidi, matamko mawili tu yale. Nimekuozesha, nimemuoa, Uislamu ushamaliza. Hizo nyingine mbwembwe tu.
Kwani
Tena hata shehe kwenye ndoa hana hata nafasi. Shehe ile kusoma khutba. Ndoa wewe walii, wanatakiwa walii.
wali.
Walii anakuwa baba.
Kwa hiyo wazazi wanaweza kukufisha ndoa bila shehe.
Wanakuozesha baba kama walii anakuozesha bila shehe. Wewe utakuja pale na mashahidi wako, tamko mahali umetoa, hatakupa mkono, atakuozesha.
Na hakuna sheria ya kwamba kwenye ufungaji wa ndoa ubani lazima uwepo.
Hakuna.
Maana tujaona ubani na ndoa nyingi za Kiislamu tunaona ubani. Labda utuweke sawa.
Kwanza mimi nataka niwaambie ubani hauna maana yoyote kwenye dini. Yaani leo watu wajue ubani hauna maana yoyote kwenye dini. Watu wamezoea hata dua wafanye bila ubani. Unakwambia eti ule moshi ukienda juu ndo dua zinasafirishwa. Uongo mtupu. Ubani tunaweka kwa sababu ya kuonekana harufu moja tu pale palipo. Lakini haina maana yoyote kwenye dua ubani. Katika jambo la Kiislamu ubani hauna maana yoyote.
Ubani ni kwa sababu ya kuweka tu harufu nzuri. Hakuna dua eti dua alikubaliki, ndoa haikubaliki bila ubani. Ubani hauna nafasi katika Uislamu. Ila tunaweka kwa sababu ya manukato tuliozoea, ndio tunaweka ule ubani, lakini hauna nafasi yoyote. Kwa hiyo ndoa kama imefungwa ndoa kweli bila ubani iko salama wala haina shida.
Kwa hiyo watu watoe mashaka kwamba jamani, msione Zuchu hajachorwa piko wala ubani, msiwe na wasiwasi, hiyo ndoa imepita tayari.
Kama kweli wamefunga ndoa kweli.
Mbona kama una mashaka hivi Sheikh Shafi?
Labda nyuma kuna mchezo bwana, wasanii bwana wanaweza kusikia wanacheza filamu hapo. Ikawa shida sasa, lakini kama kweli wamefunga ndoa iko sawa, na amefuata kuwa amefanya jambo zito. Watu wanategemea ndoa yake iwe ya gharama sana. Sababu ya Diamond ndoa yake iwe ya gharama sana.
Na unajua kuna watu wanajiuliza kwamba huu Diamond ametoka kuwa wanakwambia best nini ile kumsimamia mwenzako kwenye harusi, katoka kumsimamia Jux. Ndoa ambayo imefanyika karibia miezi mitatu inafanyika ndoa tu, sherehe karibuni 10 zinafanyika.
Na maana Diamond
Sasa Diamond ameshindwa
alikuwa anamuingiza mwenzie mkenge tu. Ndoa sasa ile ndoa ya Jux imefungwa msikitini, kanisani, mila sijui serikalini. Ye Diamond mbona kaifunga zake kwa shehe taratibu kabisa kamaliza mchezo.
nyumbani.
Kwa hiyo wale vijana dini wanajua ila hawataki kufanya dini.
Wanasema ile ndoa akiangalia kama Diamond kalazimishwa hivi. Yaani kama mtu ambaye hajaikubali.
Mtu huyu ana akili zake kule, kuna mtu akumlazimisha umri ule. Hivi umri ule mtu akulazimisha uoe? Watakuloga au watakufanyaje? Wewe manake kaamua maamuzi, akisema sioi kwani kuna mtu atamshikia panga au kumpeleka polisi? Hayo maneno tu ya kijiweni tu. Kama kaoa, sisi tunamwombea dua. Ameshaanza kuwa abadilike na mambo mengine, inshallah arudi katika mstari wa Mwenyezi Mungu.
Sasa kitu gani ambacho unatamani sana baada ya Diamond kuoa abadilike? Unatamani kitu gani sana akifanye sasa hivi Diamond baada ya kuoa? Yeye pamoja na mke wake pia.
Waishi maisha ya Kiislamu ambayo ni magumu kwao.
Yaani waache mziki?
Waache vile vitu havina maana.
Basi ndo kazi yake shehe.
Atafute kazi nyingine tu ya kufanya, sio masuala ya muziki. Wameshaamua kumrudia Mungu, ashafikisha nusu ya dini hiyo. Watafute dini kamili, wasiharibu amali zao kwa kuzibatilisha. Mtu anajichola chola, anafanyaje? Haina maana kwenye Uislamu. Ajue tu safari ipo. Alikuwepo kina Mangwea hapa, wameondoka. Mangwea alikuwa anajua sana kuimba, lakini kaondoka.
Kabisa.
Kwa hivyo vilikuwepo vigogo vya uimbaji hapa vimeondoka. Basi arudi katika mstari. Mimi namwombea dua vijana wa Kiislamu wale warudi katika mstari. Pale ameenda kuidhinisha tu. Kwani kuna kipi watashangaa na wale?
Hivi kwanza hii iko vipi kwanza? Maana hapa hakuna honeymoon hapa. Honeymoon mnaenda vipi shehe wangu? Maana honeymoon washazifanya sana kabla ya ndoa.
Uislamu unaruhusu wale kuoana. Hivi ni maana yake hawa watu wameendelea kutenda dhambi, wanataka leo kulalisha jambo, wafanye halali tu wakatazie? Naruhusu she, wala hamna shida.
Na dhambi kama washazifanya huko zinaweza zikafutika.
Wao na Mungu wao namna gani watavyomuomba msamaha. Sisi hatuna baraka ya kufuta dhambi. Dhambi inafutwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakikaa chini kumuomba msamaha, wakileta toba, Mungu atawasamehe. Wala hamna shida.
Bwana, neno lako moja la kumalizia Sheikh Shafi. Kwa vijana wote ambao hawajaoa.
Wasiooa waoe. Mtume anasema watu wabaya katika mji wale wasiooa. Wabaya sana katika mji wasiooa. Kwa sababu wanakula wanashiba, ndio wanasubiri wake zetu wakienda masokoni huko. Watu wabaya sana, Mtume anasema wale. Kwa hiyo vijana muoe. Mtume anasema enyi kundi la vijana, mwenye kuweza harakati za ndoa aoe. Umri ukishafika oa, riziki anatoa Mungu, iko iko unachokula utakula na mkeo, maisha yataenda, usiogope kuoa. Mtume anasema zinaa ni haramu haramu, inna zunata yatuna yaumal qiyama, wazinifu watakuja siku ya kiyama, tashtairu furujahum nar, kwanza zile tupu zao zitakuwa zinawaka moto zile, na watajulikana mbele ya viumbe zao kwa zitakuwa zinatoa harufu zile tupu zao.
Mbona kama tumetengwa sana shehe?
Hapana, uzinifu ni kitu kibaya. Kuna hadithi moja ipo.
Sio uzinifu ni ambao hatujaoa, ni kama tumewekwa pembeni na dini.
Sasa ndio hizo mfanye hivyo. Unajua mzinifu siku ya kiyama anaweza kuwa mwili wake mzima umejaa tupu zile.
Sasa kwa mfano mimi Bato sasa kwa mfano sio mzinifu lakini sijaoa.
Sasa wewe bado jiangalie mwenyewe. Uoe.
Yaani sio mzinifu.
Lakini
Lakini mambo mengine safi tu shehe.
sasa uoe sasa. Wewe kwa sababu unakula, wewe unatolea wapi mambo yako? Unaota usiku au unapiga masturbation?
Mimi
Haiwezekani bwana, uoe shehe, vijana waoe.
mazoezi, nafanya sana mazoezi.
Hata ukifanya mazoezi, Mtume kafanya mazoezi mpaka basi. Mazoezi yenyewe ndio yanaleta hamu ya kufanya tendo la ndoa, hujui hiyo? Mazoezi, yani mwili ukishakaa stable kabisa kuna vitu unahitaji. Shehe, Mungu kakuumbia kile kitu, akili chakula, akinywe maji, kazi yake ndo ile shehe.
Wewe unasubiri nini bwana?
Diamond katufungulia njia, kaka yetu mkubwa.
Basi inshallah na vijana wote. Basi vijana weni, wala mna shida.
Ona sisi tunafuata. Kama yeye kaweza, sasa sisi tutashindwa wapi shehe?
Tena ndoa yeye tajiri kafanya vile, we niite mimi nitakuja kuozesha bure.
Kaka, mimi nakwambia watu wanne tu shughuli imeisha.
Basi inshallah jambo la kheri.
Sheikh Shafi
Mwenye kuoa basi mchezo umeisha.
na kameramani. Imeisha.
Basi.
Bwana, shukrani shehe.
Asante sana.
Dakika ngapi?